Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa leo ili tuje tuzungumze nanyi mkawahabarisha Watanzania kuhusu jambo linaloendelea na ambalo kilele chake kitakuwa tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2025. Jambo hili kubwa ni maadhimisho ya miaka 20 ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuweka na kutukutanisha hapa, lakini zaidi nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa bodi hii Dr. Bill Kiwia ambaye amekuwa na ufanisi mkubwa katika utendaji wa kazi, jambo ambalo limetusaidia sisi watendaji wa serikali kutosikia makelele ya wanafunzi ya mara kwa mara. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnakumbuka kwamba bodi ya mikopo sasa imekwishafikisha miongo miwili. Na katika kufikisha miongo miwili bodi hii ya mikopo, wanafunzi wengi wamenufaika kwa kupewa mikopo. Wanafunzi walionufaika mpaka sasa ni 247,000 kwa mfululizo wa miaka mingi ambayo sasa tunayo. Hii ni kwamba wanafunzi ambao kwa sasa kwa mwaka huu wa fedha wananufaika ni wanafunzi 247,000. Lakini kwa miongo hii miwili tangu bodi ya mikopo kuanzishwa kwake, wanafunzi 830,000 wamekwisha faidika kwa kupewa mikopo na bodi hii muhimu sana. Mtakumbuka kwa dhati kwamba tunapofurahia miaka 20 ya kuanzishwa kwa bodi ya mikopo, tunafurahia pia zaidi ufanisi na utendaji mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amepigana vilivyo kuongeza bajeti ya kusomeshea wanafunzi kupitia bodi hii ya mikopo kutoka bilioni 570 kwa mwaka wa fedha 21/22, lakini hadi kufikia bilioni 787 kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba familia nyingi za Tanzania ni familia zenye uchumi wa kawaida na ambazo mara nyingi watoto wanapofaulu kwenda kujiunga na vyuo vikuu ama vyuo vya kati wanakosa uwezo wa kwenda kusoma, na badala yake mzigo huu mkubwa hubebwa na serikali kwa njia ya kuwakopesha wanafunzi ili watakapokuja kupata ajira au kujiajiri katika mifumo ya ajira binafsi waweze kurejesha fedha hizi kwa bodi ya mikopo. Pamoja na haya, urejeshaji wake ama aina mkopo huu sio sawa na ukichukua fedha benki. Na ndio maana familia nyingi ambazo zilikuwa ni zile za uchumi wa chini kabisa zimejikuta sasa zina watoto ama wanafunzi ambao ni miongoni mwa hawa 830,000 waliokwisha nufaika kwa miongo hii miwili. Sasa bodi hii inaleta jambo lao kwenu kwamba kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 14 ya mwezi huu wa pili, bodi ya mikopo imeendelea kuwa na maonesho ya utoaji wa huduma katika mikoa 7 ya kikanda, yaani Dodoma, Zanzibar, kule Unguja, Dar es Salaam hapa tulipo, Mwanza, Arusha, Mbeya pamoja na Mtwara. Huduma hii ni kwa ajili ya kuwaelekeza na kukutana na makundi yenye uhitaji wa bodi ya fedha kutoka bodi ya mikopo ili waweze kufahamu na kupata taswira vizuri kuhusu utendaji, ufanisi na pengine hata namna ya kuweza kujaza fomu ambazo zitawasaidia kuweza kupata mikopo kupitia bodi hii ya elimu ya mikopo ya wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu na vyuo vya kati. Sambamba na hili, ninayo furaha pia kuambia kwamba tarehe 15 ya mwezi wa pili 2025 bodi ya mikopo imeandaa mbio za hisani, wengine huita marathon, ambayo inatarajia kuanza kama nilivyokushasema, itafanyika tarehe 15 Februari mwezi huu, kwa maana mwaka huu, na mbio hizi zinakusudiwa au zinategemewa kuzinduliwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na mbio hizi zitaanzia na kuishia kwa maana kwenye pale viwanja vya farasi vilivyopo katika wilaya ya Kinondoni Manispaa ya Kinondoni, eneo la Oysterbay. Wote mnakaribishwa kushiriki mbio hizi kuanzia saa 12 kwa kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Wote mnakaribishwa kushiriki mbio hizi zitakazofanyika tarehe 15 mwezi huu kwa kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 5. Na makundi yote yanayotarajiwa kujiunga katika mbio hizi, mnakumbushwa pia kuwa Bodi ya Mikopo imetoa linki maalum au namba maalum ya kuweza kupata taarifa zote za namna ya kujiunga na mbio hizi. Namba hiyo ni 0754 241 241, 0754 241 241. Kwa wale wanaotaka kukimbia katika makundi, kwa mfano vikundi vya jogging vilivyopo hapa Dar es Salaam, gharama yao katika kundi zima itakuwa ni 35,000. Lakini kwa yule mtu mmoja mmoja anayetaka kukimbia na kujiunga na mbio hizi, mtu wa kawaida kabisa, itakuwa ni shilingi 40,000. Lakini kwa wale watu maarufu ambao wanaweza kuwa ni mawaziri, ni makatibu wakuu, ni wakurugenzi wa wizara, wakubwa wa taasisi kadhaa, wao gharama yake ya kujiunga itakuwa ni shilingi 150,000. Ndugu zangu wa Tanzania, mkumbuke ya kwamba, na hasa wana Dar es Salaam, familia zetu hizi zipo ambazo zimetengeneza historia hadi leo zinaonekana ni familia kubwa kwa sababu ya bodi ya mikopo. Mimi mkuu wa mkoa ni mnufaika wa bodi ya mikopo kutoka mwaka 2005 mpaka mwaka 2008, na nilidaiwa fedha ambayo nimekwisha ilipa, na ninaamini fedha yangu niliyokwisha ilipa imekwisha kwenda pia kufanya kazi ya kulipia wengine ambao hawana uwezo. Ukitafakari sadaka hii kubwa iliyotolewa kwenye familia yako na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bodi ya mikopo, utaona umuhimu wa kujiunga na mbio hizi. Hata kama hutashiriki, lakini jiunge, utakuwa pia umechangia bodi ya mikopo kuweza kufanya mambo mengine ya muhimu yanayowahusu wanafunzi na wadogo zetu walioko shuleni sasa. Baada ya mbio hizi sasa tarehe 15, tarehe 17 itakuwa ndio kilele, na ambapo kutakuwa kuna mkutano mkubwa katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere JNICC, ambapo tunamtarajia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi. Pamoja na haya, mnaombwa wote kufuatilia kazi nzuri ambayo inafanywa na bodi ya mikopo, kushiriki katika mbio ambazo tumeshazitaja, na kwa wale wote walioko Dar es Salaam kushiriki rasmi katika mkutano mkubwa utakaofanyika tarehe 17. Mkutano huo wamealikwa wadau kutoka bara Asia, South America, Africa pamoja na Europe. Nitoe wito kwa Watanzania na hasa wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika matukio haya kama nilivyokwisha sema. Ndugu wanahabari, nawahimiza tena kwamba tuungane na bodi ya mikopo katika jambo hili kubwa litakalofanyikia hapa kwetu Dar es Salaam. Lakini zaidi pia tuungane na bodi ya mikopo kuwakumbusha wale wote ambao wamenufaika na bodi ya mikopo kusoma elimu zao za juu na mpaka sasa kuwa ni watumishi wa serikali, watumishi wa taasisi zisizo za serikali, pamoja na wale ambao wamejiunga na biashara binafsi ama kujiajiri. Kumekuwa kuna ugumu sana pia wakati fulani kwa wale ambao hawapo katika mifumo ya serikali kuweza pengine kulipa mikopo yao, na hasa wale ambao wapo kwenye biashara binafsi. Sasa nitoe rai pia kwamba mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Tanzania Dr. Kiwia anaendelea kuwakumbusha na kuwahimiza wote kuhakikisha kwamba wanalipa mikopo yao waliokopeshwa ili kuweza kuwasaidia wanafunzi wengine na kuongeza idadi ya wanufaika kwa mwaka huu, pengine kutoka 247,000 waliopo mpaka kufikia wengi, au kutoka 830,000 waliokushanufaika mpaka kufikia wengi. Mimi na wewe tukifanya kazi hii ya kulipa mikopo yetu vizuri, bodi ya mikopo itaendelea kutumia revolving fund yake vizuri ili wengine wote waweze kunufaika na mikopo hiyo. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, njooni tufurahie pamoja miaka 20 ya bodi ya mikopo yenye athari chanya, ubunifu na utoaji wa huduma. Mimi kama mkuu wa mkoa nimetoa press hii kwenu kwa sababu jambo hili kubwa na zuri kwanza linafanyikia Dar es Salaam ambako mimi ndio mkuu wa mkoa, lakini mbili, linanigusa mimi mkuu wa mkoa kama mnufaika wa bodi ya mikopo, na tatu, pia linawagusa wengineo wenye vyeo vyangu vingine au vingine zaidi kuwa wadau wazuri wa kampeni hii muhimu ya kuhimiza wengine wote kulipa fedha hizi ambao hawajalipa, na pengine wale wote ambao hawajapata mikopo kwa kukosea kujaza fomu na vitu vingine vya namna hiyo wajitokeze kwenye maonesho haya yanayoendelea kutoka tarehe 10 mpaka tarehe 14 kwenye mikoa 7 niliyokushahitaji. Baada ya kusema haya, nawatakieni kila laheri. Tukutane tarehe 15 ya mwezi wa pili 2025 pale viwanja vya Farasi. Tutembee, tukimbie kilomita 5, 10 na 15 ili angalau maisha yaweze kwenda vizuri.